Yaani ni kama wanasiasa vile, samahani najua wako hapa. Wanasiasa ni mabingwa kutengeneza tatizo alafu na suluhisho. Yaani yeye mwenyewe anakata maji, alafu yeye mwenyewe anasema tutaleta maji, kesho yatakuja. Wanasiasa, politics. Yaani hawa watu ni watu hatari sana. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga mwaka huu Kenya tuna uchaguzi, si ndio? Lakini nawaonya katika jina la Yesu. Usiende na upepo wa watu hawa. Hawa jamaa hawajawahi kuwa na adui wala rafiki. Huyu ambaye ni adui yake leo, kesho utawakuta wako hotelini wanakula wote. Tusiingie kwenye ujinga huo wa kwanza kuuana, kupigana kwa sababu yao. Wao watoto wao wengi wako Ulaya, watoto wao wengi wanasoma nje. Wewe hawa wanaopishana kwenye matatu hawa watakuja kuchomwa na matairi. Acha ujinga, tutawachagua, tutawasikiliza, lakini hatutaingia kwenye ujinga wa kupambana, ujinga wa kuuana, ujinga wa kupigana. Sisi yani usiingie kwenye ujinga huo. Nikisikia wewe uliyekuwepo kwenye kongamano hili umeenda barabarani wamekuvunja mguu, usinipigie simu kwamba mchungaji niombee, na kwambia ulienda wapi? Oh, kuandamana, halafu wakavunja mguu, niambia peleka na wapili kwa ujinga wako. Yaani wewe unaenda kupeleka miguu yako. Wewe jimbo lako la kwanza, eneo la kwanza la kulijali ni familia yako. Hivi wakivunja miguu yako, nafikiri watakuja kulipa kusomesha watoto wako? Watakuja kupelekea chakula nyumbani? Mnasema wewe ni MTZ, yanakuhusu nini? Yananihusu. Hivi leo mngepigwa mabomu ningekaa na nyinyi hapa? Alafu nyinyi hamjajua Tanzania na Kenya ni mipaka tu. Lakini we are family. Tunafanya kila kitu pamoja. Ndio maana unakuta haya majamaa yako yanaimba huku, sisi tumrudishe lini? Sisi ni family. Tunalima mahindi tunawauzia nyie. Mnatengeneza maziwa na nini mnatupelekea Tanzania. Sasa mkifanya vurugu, mahindi nani atanunua? Mnasema yanakuhusu nini? Nyie ni wateja. Kwa hiyo tunataka mfanye uchaguzi kwa amani. Kama mmoja wao atamuibia kura, ajipange mwaka mwingine. Lakini sije kutushawishi nimeibiwa. Wewe ulikuwa wapi? Sisi tulikupa kura, uzilinde. Kama wamekuzidi ujanja, tulia, jipange tena mwaka mwingine. Lakini usituambie eti sisi tuje sisi tupambane, sisi tukafanyeje. Tukikupa kura zilinde. Nakosea rafiki yangu? Amen. Hallelujah. Kwa sababu wanasiasa ni watu wa ajabu. Ndio maana mwanasiasa akisema nje kuna jua, toka na mwamvuli. Kwa sababu yani usiamini maneno aliyosema kwamba nje jua linawaka, mwambie nabeba na mwamvuli sawa. Hujawahi kuona wale ambao walikuwa maadui leo wanapigana busu? Wale ambao walikuwa marafiki leo paka na panya. Alafu unaingia na wewe kichwa kichwa tu. Msinikoti vibaya. Msiseme alikuja kutuambia tuachane na siasa. Sijasema hivyo. Sijasema. Kwa sababu tusipowachagua hatuwezi kupata rais. Tusiposikia sera zao hatuwezi kujua yupi mzuri. Lakini unaposikiliza sera uwe na akili timamu. Akikwambia twende kwa barabara, mwambie panga watoto wako kwanza, panga na wake zako kwanza, panga na ndugu zako wakae mbali. Hao ndio wawe wa kwanza kupigwa mabomu. Yaani si watoto wetu wavunjwe, wako wanasoma London. Turudi. Mwambie jirani yako virus.
Na nafikiri hata kwenye mambo yetu haya ya politics sinako kuna uasi. Na nilikuwa nawaambia kule utawala Kenya, ni mwezi wangapi mnafanya uchaguzi? Wa 8. Sasa hivi kampeni zinaendelea, si ndio? Nilikuwa nawaonya watu wa utawala kwamba watu wanasiasa tuwasikilize, tuchambue sera zao, tuchague tutakaowapenda, lakini usije ukarogwa ukaingia kwenye mafarakano. Usije ukarogwa ukaingia kwenye mavita vita haya. Hawa wanasiasa ni viongozi wa ajabu sana. Najua wengine wananisikiliza mtandaoni. Mwanasiasa hajawahi kuwa serious katika mambo yake. Hajawahi kuwa serious. Ndio maana mwanasiasa yule adui yake wa leo ndio rafiki yake wa kesho. Sasa wewe utachoma nyumba ya mwenzako, utapiga mawe, utagombana kwa ajili ya kumpambania mtu. Alafu kesho utakuta wale wale waliokuwa wanapingana wako pamoja. Kwa hiyo wasikilize, rudi nyumbani. Na wewe jimbo lako ni familia yako. Yaani hiyo familia yako, wewe ndio gavana wa familia yako. Ijali familia yako. Usiende kupambania riziki ya watoto wa wengine. Wenzio wote wanapambana hapo, wanatafuta cheo. Walishe watoto wao, sio wewe. Wewe hawana habari na wewe. Wewe watakuwa rafiki wakati wa kampeni. Wakishapata siti, jaribu kumpungia na mkono. Yuko kwenye tinted. Anapambania riziki ya watoto wake, na wewe pambania riziki ya watoto wako. Haya mambo ya kwenda barabarani kupigana, si kuchomeana nini, wakikuvunja miguu usifikiri watakuja kulisha familia yako. Utaachwa kwenye mataa. Kwa hiyo wewe wapigie kura, rudi nyumbani kulinda familia yako. Wanasema, oh, naomba mulinde kura yangu. Ambia wewe, tulikwambia chagua watu wa kulinda kura yako, sisi tumeshakupa. Oh, wameniibia. Basi kama umekuibia kura na nchi wangekuibia. Sisi tumeshakupa tayari, linda kura zako. Sisi hatuendi barabarani. Na waonya Wakristo, haya mambo ya kwenda kupigwa mabomu, haya mambo ya kwenda kuvunjwa miguu, haya mambo ya kwenda kukuuawa, alafu unasema nimekufa kishujaa, umewacha watoto yatima wanatia huruma, alafu mtu uliyemfia hana habari na wewe. Inawezekana haya nayo yasema hayaingii kwako, nenda. Wakikung'oa meno usitupigie simu kwamba niombee mguu wangu umefanyaje, naambia peleka na wapili wakamalizie. Yaani wewe unaacha kulinda familia yako, unaenda kupambana kwa ajili ya wanasiasa ambao leo wanagombana, kesho wako pamoja. Najua wengine mko hapa wanasiasa, nawaambia ukweli, hamwaminiki. Ndio. Sisi kule Tanzania kuna watu waligombana, leo hii wako chama kimoja. Kuna watu wakachomeana na nyumba, wakafanyia nini, yule yule waliogombana leo wanakumbatiana. Alafu wanasiasa, ngoja niwape siri. Si mimi huwa naingiaga mambo kwenye mambo nani huko. Jukwani wanatukanana sana, jioni wanaonana kwenye mahoteli. Wanakula sime, wanakula supu, alafu mwenzake anamwambia kabisa ila pale ulinilima. Anasema mwezi usinuka natafuta voti, yani ndio maana. Sasa lakini nisema mwingine naomba na ruhusa kabisa, kesho naomba nikuseme ili nipate voti. Anasema kama hiyo ndio itakusaidia kaniseme tu. Wengine wanaazimana na hela. Yuko pande ule, mwingine upande huu, anasema mwenzio pesa za kampeni zimeisha. Sasa kwa hiyo ni kuazime shinga. Yaani wale ni marafiki, msiwasikie wanapotukanana majukwani. Wako pamoja. Kesho na kesho kutu na wakuta wamepanda ndege wanaenda kupumzika Uingereza. Nyie huku wachoka mbaya, mnachomeana vijumba vyenu, mnaharibiana biashara, mnafanya kila kitu. Wao wanacheka, wao wanasema twendeni barabarani mkaandamane. Watoto wako wako London, watoto wake wengine wako Uingereza, wengine wako Denmark wanasoma huko. Wewe wako wako wanavuka vuka na matatu. Barabara inafungwa, watoto hawaendi shule. Mwenzako kule wako kule anasema daddy, I'm watching what is going on. Yuko Uingereza, wewe wako wako wamemzuia, matatu haziendi. Mimi nimeona tu niwaambie hii kidogo, kama una akili timamu jiongeze. Jiongeze. Sisemi tusiwachague, tuwachague kabisa, lakini linda familia yako. Usife kifo cha kijinga. Napambania wewe. Wangekuwa wanakujali, si wangekugawia hata plot kidogo.
Huna hata sehemu ya kuweka hata kajumba ka vyumba viwili. Wao wameshikia maheka na maheka watoto wao. Sasa kama wanakujali wewe, si wangekugawia hata kaheka kamoja, mgawane angalau kidogo. Mwangalie jirani yako, mwambie tumia akili sawa sawa. Akili ziwe sawa sawa.